Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na pia vile vile nishukuru kampuni yangu pendwa ya Maisha Cashers. Kilichonifanya niamue kuja kwenda kuweka kambi South Africa ni kwa ajili ya ukubwa wa pambano na hadhi ya hilo pambano na thamani ya hilo pambano, sababu pambano ni pambano kubwa ambalo management yangu imepanga kuandaa, kwa sababu tuna defend mkanda, alafu ukiangalia kuna mabondia wakubwa, yani hamna hata mmoja ambaye labda unaweza kusema huyu ni mdogo. Yeah.
Hii ni KO ya mama sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliona mmebahatika, kuna baadhi KO zikawapa magari.
Ndio.
Hii awamu ya pili mkaona hamtaki tena kambi iwe hapa, mnaenda South Africa. Mashabiki wa Mafia, mashabiki wa Ibra wategemee nini?
Nachotaka tu kuambia mashabiki zangu, wategemee tu matokeo mazuri kutoka kwa Mafia Tank, na pia vile vile watarajie burudani nzuri na ngumi zenye ladha tofauti tofauti kutoka kwa Mafia Tank. Yeah.
Ile milioni 10 ya mama kwenye KO bado tunaitaka au ndio vile tushapata gari tunatulia?
Tunaitaka kwa sababu gari inahitaji mafuta, gari inahitaji kwenda kaoshi, inahitaji service, kwa hiyo tunaitaka sana. Alafu vile vile pia tunataka mijengo. Yeah, kwa hiyo tunaitaka zaidi ya kuitaka.
Kwanza mimi ningependa kuwashukuru sana kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion. Pia ningependa kuwashukuru uongozi mzima wa Mafia Boxing kwa kuona kitu muhimu, kwa sababu Tanzania tusha train sana fight nyingi, tushacheza sana chini ya Mafia Boxing Promotion tukiwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo leo wameamua kututoa nje ya nchi kidogo, kuna baadhi ya vitu tukaongeza. Unajua ukishatoka nje ya nchi kuna idea tofauti tofauti tunaenda kupata. Yeah. Kwa hiyo naamini wamefikiria mbali. Kwa kuna vitu naamini tunaenda kuongeza. Yeah.
Matarajio yako na unachowaambia mashabiki wako wa Mbezi na Tanzania kwa ujumla kutokana na kile ambacho utakipata kwenye hiyo kambi yako?
Matarajio yangu na ninachoambia Watanzania kwa ujumla na mashabiki wa mchezo wa boxing kwamba Said Chino naondoka mbwa mkali mnyororo mbovu, naondoka ukiwa mnyororo wangu umefungwa, lakini naamini kabisa kule tunaenda kuchezea chezea kwa utarudi ukiwa danger. Wategemee burudani ya kutosha. Yeah.
Wategemee burudani ya kutosha ni vizuri, lakini tuna KO zile, kuna zile milioni 10 za mama. Ulibahatika kupata, lakini haikuwa fight yako ya ushindi wa KO, ulimaliza kwa point. Sasa hii mwezi wa 12 tunaenda kwenye Disemba, kuna KO itapatikana ili nawe ichukue yote ile milioni 10.
KO automatically huwa inakuja tu. Kwa hiyo tutaangalia kutokana na opponent ambaye tutakutana naye, kwa sababu siwezi ku proud sana kwamba nitapata knockout, ila kama itakapotokea nafasi ya knockout basi tutampiga knockout mtu, itakuwa mapema. Lakini kama pia atakuwa ni bondia mgumu ambaye akanipa changamoto pia itakuwa ni vizuri zaidi. Kikubwa kwamba mimi nahitaji victory ya ushindi wa aina yoyote. Yeah. Ila kikubwa kwamba nachohitaji belt yangu endelee kubaki ndani ya ardhi ya Tanzania, pia nachohitaji kwamba heshima ya nchi yangu endelee kubaki pale pale. Kwa hiyo knockout ya mama season 2 tarehe 26 mwezi wa 12 Disemba, tukutane hapo kazi kazi. Mafia Boxing Promotion inakuja na kitu kizuri. Kwa hiyo wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi wakae attention, wajue kabisa kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja, burudani ya kutosha.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, na cha pili nipende kuishukuru kampuni yangu ya Mafia Promotion kwa maana imenipa nafasi ya kwenda kutrain South Africa, na pia nina imani kuja kuonesha mchezo mzuri na burudani ya kwa tutegemee kazi nzuri na tutegemee pia knockout nyingine kwa ajili tumpe burudani mama, na mama pia atupe burudani sisi, kwa maana tukifanya vizuri mama anatoa fungu lake pale. Kwa kikubwa tunaenda kutrain kwa ajili ya knockout. Kwa kule sisi tunaenda kutrain kwa ajili ya knockout, kuja huku tuwe na uhakika na kitu ambacho tunachoenda kukifanya pale juu. Kwa mama ajue kwa vijana wake wanaenda kuumia, wanaenda kufanya kazi ili kuja kuchukua bidhaa nyingine au zawadi nyingine kutoka kwake Mama Samia Suluhu Hassan. Yeah.
Kwa majina naitwa Kalolo Amiri, bondia kutoka Mafia Boxing Promotion, ni bingwa wa mkanda wa PST. Kwa hiyo kwanza pia nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu pendwa ya Maisha Kesha Good Life. Pia nashukuru uongozi mzima wa Mafia Boxing Promotion kwa kufanya kazi nzuri, kutuandaa mabondia wao, imradi kuhakikisha tunafanya kazi nzuri kwa kila siku.
Kambi yako ya South Africa naamini ni safari yako ya kwanza kwenda nje. Unadhani ni sahihi kwako kwa mabadiliko ambayo utakutana nayo?
Ni sahihi kwa sababu tushazoea kila siku tunatoka tunaenda Lushoto, ushaona. Sasa kwa ajili ya kampuni yangu imeamua kututoa kutupeleka nchi za nje kwenda kutrain, hiyo pia ni moja ya hatua. Kwa hiyo naamini tutakaporudi katika fight tutaonyesha mchezo tofauti na ule uliopita.
Unawaambia nini mashabiki wako na Watanzania kwa ujumla ambao wana hamu ya kulisubiria hilo pambano?
Mashabiki ya kuwaomba wazidi kutusapoti, wazidi kuungana na sisi vijana wao, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yao na wao tupo na wao wapo kwa ajili yetu. Kwa hiyo niwaaminishe tu kama nikirudi nitakuwa na kitu tofauti kwa ajili yao, nitaandalia surprise na tofauti na iliyopita. Kwa hiyo pia ningependa kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutubadilisha vijana wa Tanzania, kwa sababu kuna baadhi ya mabondia wenzetu wa nje wanacheza fight wanakuwa na maisha mazuri, lakini sasa hivi naona mama anazidi kutubadilisha vijana, kwa sababu unacheza fight unapata milioni 10, milioni 10, hiyo unaweza ukaenda ukafanya kitu chako cha maana tu. Kwa hiyo pia nimshukuru mama kwa support yake kubwa anaitoa kwa mabondia, kwa sababu anatubadilisha maisha kwa kama wengine, kwa sababu wapo wakongwe ambao wamecheza ngumi kitambo hicho haja pata nani ya mama kama hivi sisi tunazokutana nazo. Kwa hiyo nimshukuru sana mama, azidi kutusupport, asije akakata tamaa kwa ajili yetu na sisi hatukati tamaa kwa ajili yake.